Wito huo umetolewa na diwani wa kata ya Gwitiryo Nashon Mchuma wakati wa mahafali ya 9 ya darasa la 7 ya shule ya msingi Debbie iliyopo katika kijiji cha Gwitiryo wilayani Tarime mkoani Mara.
Tukiwekeza kwenye elimu tutaibadilisha jamii yetu, tutabadilisha mtazamo huu ambao nilikuwa nikiuelezea wa nyumba ntobu, nyumba mboke, hata ukeketaji. Badala ya kutumia gharama kubwa kufanya hayo mambo, hebu gharama hizo zitumie kumwelimisha mtoto wako.
Mgeni rasmi katika mahafali hayo, kaimu meneja wa benki ya NMB tawi la Sirari, Margaret Mbuduka, amewataka wahitimu kuishi katika ndoto zao na kufikia malengo waliyokusudia ikiwemo kufika elimu ya juu.
Sana elimu, usimwache. Asante. Kwa hiyo ninapenda kuwasisitiza sana wahitimu kwamba safari mlioianzisha tunaomba mkapate kuimaliza hata muweze kurudisha fadhila kwa wazazi wenu ambao wamewafikisha hapa.
Mapema wakisoma risala kwa mgeni rasmi, wahitimu wa darasa la 7 katika shule hiyo ya Debbie wanasema changamoto kubwa walioipata katika shule hiyo ni baadhi ya wazazi kushindwa kulipa ada za watoto kwa wakati.
Umbali wa wanafunzi kuja shuleni pamoja na wanafunzi kutolipiwa ada kwa wakati na kupelekea kukosa masomo na ratiba zingine za shule.
Wazazi wa wahitimu wanaeleza kwamba toka kuanzishwa kwa shule hii katika kijiji cha Gwitiryo, wazazi wengi wamehamasika na kupeleka watoto wao kupata elimu katika shule hii ya binafsi.
Kwa hiyo ni kwamba shule hii ya Debbie tangu ilipoanzishwa mahala hapa kijiji cha Gwitiryo, kata hii ya Gwitiryo ya Tarime, kwa kweli imechangia kuwepo na mwamko wa elimu kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa mbali. Lakini tangu shule hii jengwa hapa kwenye kijiji chetu cha Gwitiryo imesaidia sana kielimu na imetupa mwamko kwa kweli, wanafunzi wetu wanasoma na inatoa wanafunzi wazuri.
Shule ya msingi Debbie ni moja kati ya shule zinazofanya vizuri katika mitihani ya kitaifa hapa nchini. Jumla ya wanafunzi 41 wanatarajia kufanya mtihani wa kuhitimu darasa la 7 katika shule hii ya Debbie. Nikiripoti kutoka wilayani Tarime mkoani Mara, mimi ni Jumanne Ntono, Star TV.